Leo tupo Nollywood Nigeria, ambapo tunaanza na huyu mwamba anaitwa Kenny. Jamaa anaishi maisha mazuri na yenye furaha tele pamoja na familia yake. Mke wake anaitwa Grace na ni mrembo sana, na pamoja wamebahatika kupata watoto wawili. Jamaa anaipenda sana familia yake na anaihudumia kwa kila kitu. Vijana wa kisasa wanasema huyu ndiye husband material. Wakiwa wanaishi maisha yao ya furaha, majanga makubwa yanawakuta kupitia kwa huyu mwanadada aitwaye Precious. Hapa tunamwona akiwa na huyu jamaa anaitwa Tony ambaye ni rafiki wa karibu sana na Ken. Bidada anafunguka hisia zake, anamwomba Tony amkutanishe na Ken. Anamwambia tangu walipokutana kwenye sherehe ameshindwa kumwondoa Ken akilini mwake. Tony akabidi amwambie ukweli kuwa Ken ameoa, ana watoto na anaipenda sana familia yake, hivyo aondoe, aachane na hisia zake asije akaharibu familia. Lakini Precious ni mjanja sana, anabadilisha kauli na kusema anataka tu wawe marafiki na wafanye biashara pamoja, akiongeza kuwa anavutiwa na jinsi Ken anavyoijali familia yake na anatamani maisha kama hayo. Siku inayofuata, Ken akiwa anatoka kazini kwenda nyumbani, anakutana na Precious njiani. Jamaa akamuuliza, huku vipi tena? Na Precious akasema amekuja kumtembelea rafiki yake. Mshikaji akabidi awe gentleman, akampa lifti na kumpeleka mpaka nyumbani kwake. Bidada akamshinda, akabadili mada, akaomba watoke out Jumamosi kama hatojali. Ken akakataa na kumjibu ana mke na watoto, hivyo sio jambo jema. Precious akajifanya kushangaa na kusema hakujua hata kwamba ameoa. Usiku huo, Precious anamweleza rafiki yake Tracy kwa hasira kuwa aliweka mipango lakini mpango wake umefeli. Anasema alipata lifti kama alivyopanga, lakini Ken alimwambia waziwazi kuwa ana familia yake. Akamwambia, ila sikati tamaa, nimevutiwa na jinsi Ken anavyompenda mke wake na anatamani upendo huo uwe wangu. Akabidi Tracy apendekeze mbinu nyingine ya kivita. Upande wa pili, Ken amerudi nyumbani akamkisi mke wake. Kisha wakakaa kuzungumza kuhusu siku yao na baadaye wakaelekea pamoja chumbani. Upande wa pili, Precious naye hajakata tamaa. Leo kamuita Tony nyumbani kwake kumpa mwaliko wa sherehe yake ya birthday na kumwomba aje na Ken. Tony anashangaa na kumuuliza, mbona sherehe ulifanya miezi kadhaa iliyopita? Lakini Precious anajibu, ile haikuwa sherehe halisi. Jamaa akapeleka mwaliko na Ken akakataa kwenda, lakini Tony alimshawishi. Ken anakubali na anaweka sharti moja, kama ataenda, Grace ataenda pia. Precious anaposikia hivyo anavunjika moyo kwa sababu sherehe yote ilikuwa mpango wa kumtongoza Ken. Tracy anampa mbinu nyingine. Usiku huo Ken akamwambia mke wake kuhusu huo mwaliko, lakini Grace tayari alikuwa na mipango mingine siku hiyo. Siku iliyofuata, Precious akaenda ofisini kwa Ken akiwa amevaa kimtego. Kabla hajazungumza, Ken anamwambia kuwa Grace hatakuja. Precious anajifanya kusikitika na kusema alikuwa ameandaa mipango maalum kwa ajili yao. Siku ya sherehe ikafika. Wakati wakiwa wanaenjoy, Ken akawa amechoka. Ikabidi atoke nje na akampigia Grace na kumwambia atarudi nyumbani ndani ya dakika 30. Precious anamwomba enywe naye pombe. Ken anakataa kwa sababu ataendesha gari, lakini Precious anaendelea kumshawishi mpaka anakubali. Kumbe hiyo pombe iliwekewa dawa na Ken anazima. Mpango wa Precious unafanikiwa, anampeleka chumbani wakati hana uwezo wa kujizuia. Kisha akaanza kumvua nguo kwa ajili ya kupata mautamu. Upande wa pili, nyumbani, Grace ana wasiwasi kwa sababu nusu saa imekuwa masaa. Asubuhi, Ken anashtuka kushangaa amelala na Precious. Anamuuliza kama walifanya mapenzi na Precious anajibu kiuchokozi, ilikuwa ni tamu sana. Ken anaogopa na anakimbia nyumbani kuomba msamaha kwa Grace na watoto waliokesha wakimsubiri. Akamwomba msamaha mke wake na kuahidi haitatokea tena. Sasa Precious naye ndiyo akawa amedata zaidi. Akaanza kumpigia simu usiku. Ken anakata. Akawa anapiga muda wote hata akiwa na familia, lakini Ken hapokei. Precious akaanza kuwa na wasiwasi atampoteza. Tracy akamshauri amfate waonane uso kwa uso. Baadaye Ken akiwa kazini, sekretari wake anamwambia ana mgeni wake anaitwa Precious anamsubiri. Ken akamwambia aseme hayupo. Baadaye Ken akiwa anatoka kazini anakutana na Precious nje. Ken anaondoka bila kusema neno. Kwa hasira, Precious anamfuata Tony na kumwomba amwambie Ken aache kumkwepa. Tony anakataa na kumwambia aachane na Ken, maana tayari ameharibu maisha yake kwa kumlevya na kumtumia vibaya.
Usiku huo, Precious alikuwa na mawazo na kuanza kulia chumbani kwake. Rafiki yake alikuja na kumfariji. Siku iliyofuata, Precious anamwambia Tracy kuwa ana mimba ya Ken. Tracy anafurahi na kusema sasa Ken hana ujanja, atalazimika kumwoa. Baadaye, Precious akavamia ofisini kwa Ken na kumwambia habari hiyo. Ken akajaribu kumpa pesa ili aondoke, lakini bidada anakataa. Tony akamfuata kumwomba aitoe mimba ili kuokoa familia ya Ken, lakini alikataa na kumfukuza. Baadaye Ken akakutana naye kumwomba akae mbali naye asije akaharibu familia yake, lakini bidada haelewi. Visa vikaanza. Precious akaanza kumpigia simu usiku akiomba pesa. Ken akawa anaishi na stresi sana hadi mke wake aligundua, lakini alivyomuuliza Ken alijibu hakuna tatizo. Visa viliendelea. Saa leo jamaa akiwa na familia yake, watoto wanaenda kulala, akabaki na mke wake kwenye kochi na mpetipeti. Mlango ukagongwa na kufungua. Hivi ni Precious anaingia na kumwambia Grace kuwa yeye ni mke wa pili na ana mimba ya Ken. Grace anavunjika moyo. Ken anajaribu kueleza kuwa alikuwa amelewa na hakumbuki chochote, lakini Grace hakumuelewa. Ikabidi apigie mama yake kumpa mkasa wote na kumwambia anataka kuondoka, lakini mama yake anamshauri asiondoke, abaki apambanie familia yake. Ken kaanza kumfokea mlinzi kuingiza watu bila ruhusa yake, lakini Precious alimtetea na kwa hasira akamwambia haya yote amesababisha mwenyewe. Visa vikazidi kuwa vingi. Leo Grace akiwa anaangalia TV na watoto wake, Precious anakuja na kuchukua remote na kubadili channel. Grace anamuomba remote, lakini Precious anakataa na kumjibu kwa dharau. Grace ikabidi amwache. Siku iliyofuata, Tracy alikuja na kudhihaki Grace akimwambia aachane na Ken, maana Ken na Precious wanapendana sana na Precious anembebea mtoto wa kiume ambaye yeye ameshindwa kumpa. Grace akashindwa kujizuia na akampiga Tracy. Baadaye watoto walivyorudi kutoka shule, walimkuta mama yao akiwa analia. Walimuuliza shida nini na kwa nini Precious yupo kwao. Aliwadanganya tu na kisha akawakumbatia. Visa vikaendelea kuwa vingi. Precious akawa anampa amri beki tatu, lakini naye hamsikilizi, maana yeye sio bosi wake. Ikabidi amuombe Ken amfukuze, lakini Ken alikataa. Sasa leo mama yake Grace amekuja kuwatembelea. Precious akaendeleza visa vyake, lakini mama hakujibu kitu. Baadaye akiwa jikoni na Grace wanapika, Precious akaja tena kuwachokosa. Mama akakasirika na kutaka kumpiga, lakini Grace alimzuia. Precious akamfuata Ken kumwambia hataki kumwona mama mkwe wake, la sivyo atajudhuru yeye na mtoto aliye tumboni. Hii ikamshtua sana Ken, ikabidi amwambie mke wake kuwa mama yake anatakiwa kuondoka. Grace naye alikasirika sana, kwa nini Ken anachukua upande wa huyo shetani? Mama yake alisikia maongezi yote na akaamua kuondoka ili ugomvi usio mkubwa. Baadaye Grace akaenda chumbani kwa watoto wake kuwatia moyo. Usiku huo Ken anarudi kutoka kazini na kumkuta Grace sebuleni. Grace akamwambia, ni muda mrefu sana tangu mara ya mwisho uongee na watoto wako. Ken akabaki na majonzi tu. Upande wa pili, Precious naye akaendelea kusumbua. Ana sasa alikuwa anamlaumu Ken kwa nini hampendi na hamthamini licha ya yote aliyomfanyia. Lakini Ken anamjibu kuwa hawezi kumpenda maana ana familia yake. Baadaye akaenda kuwaona watoto wake na kuwaambia kila kitu kitakuwa sawa tu. Muda ukazidi kwenda na leo beki tatu akakimbia kwa Grace kumwambia Precious anaumwa sana. Licha ya yote, Grace anamchukua na kumpeleka hospitali. Kwa bahati mbaya, daktari anasema mimba imeharibika. Alitibiwa na baadaye alipona. Sasa hana tena cha kuringia. Ken anamfukuza nyumbani na kumwambia asirudi tena. Precious anatambua makosa yake na kuvunja urafiki na Tracy kwa sababu ushauri wake mbaya. Ken anarudi kwa Grace akiwa amevunjika moyo na anaomba msamaha. Ingawa maumivu bado ni makali, Grace anaamua kumsamehe. Mwisho wa hadithi, familia inaungana tena, watoto wanawakumbatia wazazi wao na amani inarejea.